Tuendelee na Kurasa. Msanii wa nyimbo za kizazi kipya Bongo Flava Ben Paul amesema kampeni ya NAMTHAMINI inayoendeshwa na kituo cha East Africa Television na East Africa Radio yenye lengo la kukusanya taulo za kike ili kumsaidia mtoto wa kike aweze kwenda shule hata akiwa katika siku zake ina faida kubwa kwa jamii, kwa kuwa tatizo hilo limekuwa likiwakumba watoto wengi wa kike hata wa maeneo ya mijini. Msanii huyo Ben Paul amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akishiriki katika kampeni hiyo ya kuchangia taulo hizo za kike iliyofanyika katika duka kubwa la bidhaa mbalimbali la Mlimani City, ambapo idadi kubwa ya wakazi wa jiji wamejitokeza kuchangia taulo hizo, akiwemo msanii huyo.
Ni kampeni nzuri na inatakiwa kuungwa mkono kwa sababu dada zetu, rafiki zetu wa kike, wadogo zetu, wapo wanaoweza kusema wanapokuwa kwenye kipindi kama hicho, wapo wanaweza kucommunicate na kuomba msaada, na wapo ambao hawawezi kusema, wanakuwa labda wanahangaika wenyewe, wanatafuta njia ambazo sio nzuri kiafya. Umeona? Kwa hivyo tunatakiwa sisi tusimame, tuwasaidie, na wapo wengine ambao wanaweza kusema lakini hawawezi kupata. Umeona? Kwa hivyo inabidi sisi ambao Mungu katujalia uwezo wa pedi 2, 3, 10, 20, 100 tuweze kuwachangia ili ziweze kuwafikia.
Kwa kweli kumekuwa na mwitikio mkubwa sana. Wiki iliyopita tulikuwa pale City Mall, wiki hii tuko hapa Mlimani City. Tumekuwa kuna mwamko mkubwa sana kwa wananchi, na bado tunaomba wananchi wengi zaidi waende kufahamu umuhimu wa kampeni hii. Ni kwamba sio tu swala la mtoto wa kike kuweza kujali kuhusiana na mambo ya hedhi na mambo ya pedi, ila ni swala la kijamii zaidi, kwa sababu tunapomnyanyua mtoto wa kike tutakuwa tunanyanyua jamii kwa ujumla. Hivyo kumekuwa na watu mbalimbali, kumekuwa na taasisi mbalimbali ambao wamekuwa wakijitokeza siku ya leo katika kuchangisha mambo ambavyo unaona.